Simba wananyaka bio. Hapa leo ninashangaa, najua mnashangaa kwa nini tuko na Lanya. Wacheni niwaambie, chama cha ANC yule candidate wake akiwezi kusema kilimpata namna gani. Chama cha ODM yule candidate wake akiwezi kusema kilimpata namna gani. Lakini sisi tuliita waliotaka kusimama na Hustler Nation na tukafanya utafiti, mtu aliyeshinda kati ya wote ni huyu Alex Lanya, na wale wengine tukawaambia kujeni mfuate huyu, tuende safari ya mbali. Tuko na Mheshimiwa Ruto katika safari hii, na mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha kitaifa, nataka niwaambie namna hii, Ruto anastahili kuungwa mkono na Mkenya yeyote aliye na akili. Mwaka 2007 alisaidia Raila kuwa waziri mkuu katika taifa letu la Kenya. Kweli si kweli? Mwaka 2013 akasaidia Uhuru kuwa rais wa Kenya, na yeye akasimama kando akakubali aendelee. Ni kweli si kweli? Mwaka 2017 akamsaidia tena Uhuru kuwa rais wa Kenya, akijua kwamba yeye anastahili, akakaa kando. Mimi nashangaa Raila aliyemkataa Uhuru mwaka 2002, akamkataa 2007, akamkataa 2013, akamkataa 2017 pamoja na Kalonzo na wale wengine, eti wanangojea Uhuru awaachie kiti. Mimi nataka kuambia hao ndugu zangu, Raila tumekusaidia. Mimi nikiwa mwenyekiti mwenza, nilienda jela kwa sababu ya wewe, nilifungwa mara sita, nikashikwa mara sita kwa sababu ya wewe, nikukusaidia uwe rais. Mungu amesema hataki uwe rais wa Kenya, enda nyumbani sasa upumzike. Kalonzo alikuwa ni makamu wa rais. Hata nyinyi watu wa Matungu hamwezi kusema kulikuwa na makamu wa rais anaitwa Kalonzo. Na ndio tuko hapa kama Wakenya. Ingelikuwa hii kitu namna gani bwana? Ingelikuwa tunaunga mkono watu kikabila, mimi singekuwa na Ruto, mimi singekuwa na Ruto, mimi ningekuwa na Kalonzo kwa sababu ni Mkamba. Lakini sitaki kwenda hiyo barabara, na ndio unaona Uhuru alikosea sana juzi wakati anasema eti kiti ya urais anaweza kusema na kusema kiende kwa kabila zingine. Mimi nimuulize Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati wewe unachukua hukujua unachukua kwa Mkikuyu mwenzako Mwai Kibaki, sasa ndio umekuja kujua kuna ukabila. Unafungia Wakikuyu wengine hata kupata nafasi ya kuongoza taifa letu. Mimi nakwambia simamisha hiyo ngoma yako, tuko sambamba, tunaandamana na utaona Ruto Ikulu mwaka 2022. Nyinyi Waluhya ni kama Wakamba wenzangu. Sisi ni watu tunapepwa na kila upepo. Hivi sasa mko hapa, Raila anazunguka na Were wake na mtu anaitwa Oparanya. Hata huko Ukambani kuna kiti kimeachwa, tunaenda kunyakua. Mimi niwaambie hivi, angalia mimi sawa sawa. Mnaniona? Mnaniona? Tutaingia hapa mshangae, hapa itakuwa mtu kwa mundu. Tulienda Msambweni tukawaweka chini, Uhuru akiwa anasaidia Raila, wao tukawashika pamoja, Kalonzo na chama chake tukapeleka nyumbani. Hapa tutawanyoa na wembe bila maji, wapende wasipende, kwa sababu hii ni chanzo tu, hatujaingia. Tutaingia hapa mshangae. Katika chama cha UDA, ukiangalia ODM party leader ni Mjaluo, kweli si kweli? Kweli si kweli? Ukiangalia mwenyekiti anaitwa Mbadi ni Mjaluo, ni kweli si kweli? Ukienda kwa Wiper, party leader ni Kalonzo, Secretary General alikuwa marehemu Mutula, akaingia Musila, naibu sasa ni Mkamba anaitwa Mutula, na chafu yote iko pale kwa kikabila. Katika UDA mnaniona Muthama akiwa mwenyekiti, katibu mkuu wa chama atatoka kona nyingine ya Kenya, mweka hazina atatoka katika kona nyingine ya Kenya, mtu ambaye ni organizing secretary atatoka katika pembe nyingine ya Kenya.
Mambo ya uchafu ya ukabila tunataka kuzika katika kaburi la sahau, na haitapatikana tena katika Kenya yetu. Na ndio mnatuona hapa tukiwaambia safari ya Ikulu, ndugu zanguni, imeanza saa hii na inaanzia hapa Matungu baada ya Msambweni. Na mjue hii kiti yenu msidharau. Angalieni, wacheni waambie, Marekani inaangalia matokeo ya kiti cha Matungu. Akichukua Raila, Ruto hayuko. Akichukua Mudavadi, Ruto hayuko. Lakini akichukua Ruto aongezee Msambweni, hata Biden yule anaingia Ikulu kule State House anasema barabara ya Wakenya wameamua ni Mheshimiwa William Samoei. Tukikosa tutakuwa tumeshindwa. Kwa hivyo kama mnataka tuwakomboe, ai, hapana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Baba toka, mwana ingia, mwana toka, mjukuu ingia. Wanaangalia pembe ingine, hapa tutapigwa. Chukua mwana tena, ingia, baba toka, mwana ingia, baba toka. Tunasema hiyo tutakomesha kwa kura ya Mwafrika ambaye yuko hapa Kenya, kwa kuamua kwamba safari hii ni asla, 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 mtoto wa mama mwenye kuuza mboga, kuuza ndizi sokoni na kuhakikishia Wakenya kwamba unaweza kutoka pahali popote na kuwa rais wa Kenya. Au nyinyi hamzai? Wanaume hamzai nyinyi? Kina mama hamzai? Hamwezi kutaka kiongozi? Imekuwaje Waluhya waliouza nchi hii katika taifa letu, kutoka taifa letu la Kenya? Ukiangalia mchezaji leo mashuhuri wa kandanda katika Kenya anayefanya kazi Kenya ijulikane, anatoka Luhyaland, anaitwa Victor Wanyama. Mariga alikuwa pale. Ilikuwaje eti nyinyi watu wa kulaliwa miaka nenda miaka rudi? Lazima mjikomboe, na kujikomboa sio kazi rahisi, ni kazi ambao unafanya ya ziada. Kwa hivyo kutoka leo kwenda mbele, mimi nataka niwaambie, nitamwambia Mheshimiwa Ruto kwamba nilikuwa na nyinyi na mumeamua kumpigia Mheshimiwa Alex Lanya kura kuwa mbunge wa Matungu ili tuunde barabara ya kwenda Ikulu. Nionyesheni kwa mkono kama tuko pamoja. Nionyesheni kwa mkono. Jambo la mwisho, jambo la mwisho wananchi, ndugu zanguni, jambo la mwisho, mfahamu kwamba hii nchi leo haina pesa, na tulikuwa tunadanganywa Ruto ndiye anaiba. Ruto amewekwa kando ya serikali baada ya Raila kutusaliti sisi tuliomuunga mkono. Leo hakuna pesa ya ndawa, pesa ya nurses hakuna, pesa ya shule hakuna. Nimuulize wale viongozi wa serikali, na Ruto yuko kwa serikali, hii pesa ilienda wapi? Wa Matiang'i amesema na hii, na naambia wewe Matiang'i, Matiang'i wewe unaambia machifu wako waingie kupiga wazazi kama wapeleki watoto shuleni na school fees inatakiwa. Mimi namwambia Matiang'i, kwenda hiyo ofisi yako na hiyo ingine ya juu, useme Muthama ameambia Wakenya namna hii. Wewe chifu ukitumwa Matungu, ambie watoto waende shule, tembea na pesa ya kulipa school fees. Ukitaka watoto wasome, tafuta barakoa utembee nazo, kila mtoto anaenda shule apate barakoa ya kwenda shule. Na tena utembee chifu wewe na pesa ya chakula, na chakula kwenye ngali la Rover ile ya dio na nini. Ukifika katika ile nyumba ukitafuta mtoto wa kwenda shule, uachie ule mama chakula pale. Au mnasemaje? Mnasemaje? Ni kweli si kweli? Nitoboe nisitoboe? Wakati tunasikia pesa imeibiwa na madaktari wetu hawajalipwa, Kabla ya kusema watoto waende shule kwa lazima na waende na barakoa, tafuta pesa kwanza, tulipe nurses wetu, tulipe madaktari wetu waweze kutibu maskini, na mtoke hapo Ikulu na juu mnakaa, mteremke chini muone asla inaenda namna gani. Ruto anasema hivi, nataka kijana unisikie, kila mtu hapo. Ruto anasema namna hii, hii wheelbarrow hii, ndugu zangu nisikieni, angalia Muthama hapa, na niseme vile kina Hassan wanasema, wallahi na Mtume. Nikienda likizo nyumbani, nikiacha kazi yangu, nikitafuta malisho ya ng'ombe ambao ni wawili wa maziwa, ninatumia wheelbarrow kwenda shambani kukata majani na kuletea ng'ombe. Tukitaka maji ya mama nyumbani ambaye hawezi kununua ngari, anachukua jerikani 5 za lita 20 kila moja, anaweka hapa, maji inaenda nyumbani. Ukitaka mbolea ya kupanda ndizi ambao ni ya ule ng'ombe mmoja, utaki pick up, unataka hii wheelbarrow, unaweka hapa hapa manyua yako, mbolea yako, unaenda unapanda ndizi. Ikiwa hakuna barabara na mtu amekuwa mgonjwa, hao watu waache kutudanganya. Mimi naweza kusema kama Kibaki, wao ni pumbavu tu. Pale hakuna barabara na mama amekuwa mgonjwa, anajifungua na hakuna njia ya kuingia gari apelekwe barabarani. Hii ndio gari inatumika kupeleka mama kuzaa kiongozi kama Khalwale, kama Waluke na kama Muthama. Ikiwa mtoto ni mgonjwa, hii inatumika kama gari. Kwa hivyo wale wanadharau wheelbarrow, mimi nataka kuwaambia kina wana ODM wanasema eti kijana aliyesoma hataki kuwa mtu wa wheelbarrow. Mimi nataka niulize Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, rafiki yangu, wewe umekuwa waziri mkuu, sio uje hapa Matungu tuonyeshe yule karani umepeleka kazini katika ofisi kuu ukaandikisha, na leo anaenda Matungu akiwa na ngari na vitu vingine. Mdomo kaya kupiga mdomo, hakuna kitu hata kimoja wanaletea wananchi wa Kenya. Kwa hivyo nyinyi mkidanganywa, sikieni, mkidanganywa muweke were, mnaendeleza siasa ya Raila Amolo. Mnataka kufanya hivyo? Wangapi wanakataa, wanasema tumetosha? Mkipigia ANC, jamani, kieni haki, Mungu aniona aliyeniumba. Mudavadi kupitia ANC, haki ya Mungu hawezi kuwa rais wa Kenya. Take it from me. Mudavadi hawezi kuwa. Mkipigia mtu Mudavadi, unazungusha uongozi wenu kutoka Uluya, unaingia Uluya na hakuna pahali pengine anaweza kuenda. Ukienda Central, Ruto akiita mkutano inaingia kila mtu. Ukienda Ukambani, ukiita mkutano inaingia kila mtu. Akienda Mombasa, akiita mkutano inaingia kila mtu. Mpaka Raila juzi nikacheka akisema, hii mtu gani weka inaingia katika mkutano yake. Akaambiwa wewe sema ni Asla. Akatokea akaenda kanisa akasema Ruto hapana Asla peke yake, ni Asla. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie, walikuwa waendi kanisa, sasa wanaenda sababu ya Ruto. Juzi nikasikia waiter mmoja akisema, akatuambia mimi na Khalwale naomba rasmi katika hoteli moja, sitaki kusema. Aliingia Mudavadi, akaingia Kalonzo, akaingia Weta, akaingia Gideon, wakunywe chai wapange vile watamwangusha Mheshimiwa Ruto. Chai ikaletwa, ikawekwa kwa meza, ikaombewa. Kalonzo akaombea, maana yeye ni Mkristo, anaomba wakati anaaje, sio wakati wote. Alafu yule waiter akakasirika, akasimama akamsema, siwaambie Ruto ngari yake iwekwe pale mbele ingie ndani. Wacha nikwambie, Kalonzo barabara yake, Mudavadi yake, Gideon yake, yule mwingine yake. Nikasema kumbe Ruto anaogopewa kama simba.
Hatutaki Ruto aje hapa kufanya hii kampeni. Tunataka mtusaidie tuangushe hao wanaume na nyinyi ndio tuonyeshe Ruto yuko juu kabisa na hawezi kupingana na hawa ndugu zetu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Nionyesheni kwa mkono. Wangapi? Wangapi? Nikimaliza nataka niwaambie mkae salama. Mimi nitakuja hapa tena sasa. Hii ni siku ya kwanza na tutakuja kama mvua itubabaishi, lakini Mungu ametuonea huruma, imepita. Tuchape siasa na nyinyi, tuandamane. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Lanya, ukichukua na nitakuja nimwapishe hapa saa hii. Ala? Mimi ni mwenyekiti mwenye nguvu, pana mwenyekiti wa kubabaishwa. Namuita Lanya hapa nimwapishe sasa hivi, na hakuna mtu nimeapisha Kenya mzima akakosa kuongozwa. Hata kama Raila wakati tulimwapisha, kama angetoroka aende kwa Farao wakule pamoja, atuache Kanani barabarani. Yule father yuko hapa, kama kuna father ajue tulikuwa na mtu ambaye alikuwa ana vimbo. Kwa hivyo Lanya, chunga hao watu, watumikie, usiwagawanye, usiwe kabila hii, usiwe lugha hii, usiwe klani hii, wote wawe watu wako. Huyu hapa Mheshimiwa Lanya, huyu hapa. Haya, tutafunga kitu yako bwana, weka hapa. Sasa nataka msikie kiapo cha mtu ambaye baada ya kusimama hapa atakuwa mbunge wa Matungu katika bunge la taifa letu. Mimi Mheshimiwa Alex Lanya
Mimi Mheshimiwa Alex Lanya
na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
nikiwa mtu wa Matungu
nikiwa mtu wa Matungu
na nikiwa mwana Kenya nambari moja,
na nikiwa mwana Kenya nambari moja,
nyinyi wananchi hawa mlioko hapa mbele
nyinyi wananchi hawa mlioko hapa mbele
mkinichagua,
mkinichagua,
na waahidi ya kwamba
na waahidi ya kwamba
nitawatumikia bila upendeleo
nitawatumikia bila upendeleo
na nitahakikisha kwamba mumeungana na Wakenya wengine katika taifa letu,
na nitahakikisha kwamba mumeungana na Wakenya wengine katika taifa letu,
na kamwe sitawasaliti,
na kamwe sitawasaliti,
na nitaunga Mheshimiwa Ruto mkono mpaka mwisho,
na nitaunga Mheshimiwa Ruto mkono mpaka mwisho,
ndio tuweze kukomboa taifa letu.
ndiyo tuweze kukomboa taifa letu.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie. Thank you very much, Chairman. Senator Muthama. Abandu be Matungu bwahera. Abandu be Matungu bwahera.
Mimi vita sijui,
Leta kwanza. Leta kwanza.
mimi vita siwezi, nasema nitulie atajibu.
DJ, DJ, DJ. Abandu be Matungu bwahera. Mulumoyo. Musangale. Kulalala. UDA. Mshasahau tayari. UDA. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Kwanza kabla sijanena, ningelipenda kuwajulisha kidogo kwa mama. Tafadhali kabla sijanena, mumanyeko mama shikali kario. Shino wele bakaribishinja mwitanda. Murio mno mumanyeko